Shirki imejaa, shirki imejaa. Mashehe washirikina wanaonekana ndio mashehe wa Kiislamu, watabiri wa nyota, wanajimu, wenye kutaja nyota za watu na kufasiri nyota hizo kwamba huyu ana nyota hii. Hawa huitwa mashehe. Washirikina wakaitwa mashehe. Wale wanaotaamaliana na mashaitani na majini wakajiita wengine sharifu majini, sharifu kadha, wakaonekana hawa ni Waislamu, wakanadiwa, wakapigiwa debe mbele ya hadhira na jamii ya Uislamu. Vibango mitaani vimejaa vya waganga wa kienyeji, mtaalamu kutoka Ufipa, mtaalamu kutoka Sumbawanga. Shirki imezagaa katika jamii. Kwa dawa ambayo kwamba inayasimamia haya, kuwatahadharisha watu na shirki, kuwatahadharisha watu na wanajimu, hii ndiyo dawa ya haki. Na wale ambao wanakhalif dawa hii, hata kama wataitwa kuwa ni masheikh, hawa ni watu wa batil, hawa ni watu wa batil, kwa kuwa Rasuli alayhi salatu wassalam ametoa ihtimam kubwa sana katika upande wa tauhid. Na ndio maana wanasema ulama, Rasuli alayhi salatu wassalam katika upande wa kuifikisha tauhid hakubagua rika, hakubagua kwamba huyu mdogo hafai kuambiwa tauhid, kwamba huyu ni mwanamke hafai kuambiwa tauhid, kwamba huyu ni mzee hafai kuambiwa tauhid. Hakubagua rika katika somo la tauhid Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Na alikuwa akilifundisha akiwa amesimama, akiwa amekaa, akiwa amepanda mnyama, alikuwa akilifundisha hili somo alayhi salatu wassalam. Yote haya kuonesha umuhimu wa tauhid na neema ya Allah kwa Waislamu, wale ambao wanao walinganizi wanaolingania tauhid, tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo imekuja kwenye kitabu chake. Kama wanavyosema ulama, hii Qur'ani nzima ni tauhid. Haya ameyasema al-Imam al-Allama Muhammad ibn Abi Bakri al-Ma'ruf ibn al-Qayyim al-Jawziyya alayhi rahmatullah. Anasema Qur'ani nzima ni tauhid, min fatihatihi ila khatimatihi, kuanzia fatiha yake mpaka nasi yake yote ni tauhid, kwa kuwa imma ni aya inayozungumza fadhila za tauhid, au ni aya inayozungumzia watu wa tauhid, au ni aya inayozungumzia hasara walioipata walioipinga tauhid. Hivyo Qur'ani yote ni tauhid, min fatihatihi ila khatimatihi. Ayuha nnasu ibadallah, da'wa inayosimamia tauhid hiyo ndiyo da'wa ya haki. Walinganizi ambao hawatoi nafasi katika linganizi zao juu ya kuizungumza tauhid na kuwatahadharisha watu na ushirikina na kuizungumza tauhid kwa vigawanyo vyake, walinganizi hao ni walinganizi wa batil, kwa kuwa wamemkiuka Rasuli alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapomtuma mtu kuelekea mahala kwa lengo la kuwasomesha watu dini, alikuwa anampa tarkiz kubwa katika upande wa tauhid. Angalieni katika hadith aliyotaja al-Imam al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, kwamba Rasuli alayhi salatu wassalam lamma arsala Muadhan ila al-Yaman, alipomtuma Muadh ibn Jabal as-sahabi al-mashhur radhiyallahu ta'ala anhu, alipomtuma Muadh ibn Jabal kuelekea Yaman, alimwambia ya Muadh, innaka taqdumu ala qaum ahli kitab, ewe Muadh, hakika wewe unawaendea watu Yemen, watu waliopewa kitabu. Muadh, unaelekea Yemen. Yemen kwa watu waliopewa kitabu. Yemen kuna Mayahudi Muadh, Yemen kuna Manasara Muadh. Kumwambia haya maneno kwamba unawaendea watu miongoni mwa watu waliopewa kitabu, anamuandaa Muadh kwamba ni watu wana hoja, ni watu ambao wana maono, ni watu wamesoma Taurati, ni watu wameisoma Injili, si kama Makuraishi wa Makka ambao hawajui kusoma wala kuandika.
Lakini wale huenda wakawa na challenge kwako Muadh, jiandae katika hilo. Unaoendea ahlul kitab, falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi, liwe la kwanza ewe Muadh. Angalia maneno ya Rasuli alayhi salatu wassalam, anamwambia mlinganizi wake kuelekea Yemen, aupe umuhimu mkubwa upande wa tauhid, liwe la kwanza ambalo utawalingania huko Yemen, ila an yuwahhidu Allah, wampwekeshe Allah katika ibada.